Kwa majina naitwa Kasile Kasile, mratibu na mwandaaji wa mashindano haya kwa wilaya hapa ya Ukerewe. Actually mashindano yamefana sana. Tulianza kwa kusajili timu chache, lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda washiriki waliendelea kujisajili mpaka leo tumefika fainali. Tulikuwa tuna timu 40 za wanaume na timu 11 za wanawake ambao wameshiriki mashindano, na kama mlivyoona tumetoa zawadi hadharani na watu wote wamepata pesa zao hadharani mbele ya mkuu wa wilaya na mbele ya majeshi ya ulinzi na usalama. Hivyo kwa wasaa huu niseme asanteni Ukerewe, mashindano yamekwenda vizuri na tumefanikiwa.
Baada ya mashindano kufanyika hapa Ukerewe, kipi ambacho mmekitazama zaidi kwenye mashindano haya? Nini kiongezwe na kipi kipunguzwe?
Kwanza niseme shukrani Ukerewe kwa sababu watu waliokuja na muda niliotumia kuwaalika ni mchache. Asanteni sana wana Ukerewe. Lakini pia kitu cha kuongeza ni kwamba sisi kama ofisi tutaendelea kuongeza muda kwa washiriki kuendelea kujiandaa. Tutapata promo hata ya wiki, sababu tumefanya siku moja tu na watu umewaona hawa wewe. Tungefanya wiki ingekuwaje? Cha kuongezwa ni kuongeza zawadi kwa washiriki at least wa kwanza mpaka wa 10 ili kuweka ushindani zaidi, lakini pia kutoa nafasi kwa kina mama kutangaza na kuwaomba kwa waume zao warudi waje kwa ajili ya kujisajili ili waweze kushiriki mashindano.
Mara kwanza baada ya taarifa kuruka, watu walihoji sana mashindano ya mitumbwi hatuyasikii Tanzania, nyinyi mmekuja nayo, labda kuna ramani ipi ya mashindano haya kuyakuza kama michezo mingine?
Actually, Epic TV na Scope Experience ni kampuni kubwa. Hizi ni kampuni mbili tanzu ambazo zinafanya kazi pamoja. Hizi ni kampuni kubwa ambazo zinafanya kazi kwa weredi. Tupo kufanya ambacho tumekiahidi kwa jamii. Mashindano haya yamekuwepo miaka ya nyuma yakapotea, lakini wakati ukatufanya tuyarudishe, kwa sababu hizi ni traditional maisha ya kila siku ya watu wa kanda ya Ziwa, kutumia mitumbwi na kupiga kasia. Sasa tumeyaleta mashindano haya kwa ajili ya leo na kesho na yawe endelevu. Hivyo nichukue wasaa huu kusema tena kwamba tupo na tutaendelea kuwepo, hatutaondoka. Haijalishi tutakuwa na nani kama nyuma yetu au sponsors, lakini tunataka mashindano haya yawe endelevu, kuwarudishia wananchi wetu michezo yao ya zamani ambao walikuwa wakiishiriki miaka yote.
Kuna haja ya watu kuyaunga mkono mashindano haya.
Nichukue nafasi hii kusema kwanza kwa leo Ukerewe, asante sana. Kazi kubwa iko Mwanza, ila niombe na niwaalike makampuni tofauti tofauti. Scope Experience, Epic TV ni vitu ambavyo vinafanya, ni kampuni ambazo zinafanya kazi kwa weredi kama nilivyosema. Tutakapowafikia kuwaalika, kuwaomba washirikiane nasi, watuunge mkono. Wewe ni shahidi na media zote zimerekodi watu hawa sio watoto, ni watu wazima wameacha shughuli zao kuja kuyaona. Hivyo nina imani kabisa kwamba wakitushika mkono yatafana na yatafana zaidi. Kuna kitu kwenye biashara kinaitwa return on investment. Yoyote atakayewekeza na Scope, yoyote atakayewekeza na Epic, return on investment ataipata. Watu hawa ni mashahidi. Je, mwaka kesho itakuwaje?
Akina mama wengi walipata mshtuko baada ya spidi zao kwenda. Kuna haja sasa ya kuambia wanaojiandaa tarehe 12 wafanye mazoezi ili waweze kushiriki vizuri zaidi.
Kwa Ukerewe tuliwaacha kidogo, hivyo kina mama wana haki ya kushtuka. Lakini michezo yoyote ni mazoezi. Mazoezi ni kila kitu kwenye afya zetu, kwenye kila kitu. Hivyo niendelee kutoa rai na wito wangu kwa wanamwanza. Kwa spidi niliyoiona na nguvu niliyoona Ukerewe, wajipange. Wajipange kweli kweli. Mashindano yanakwenda kuwa magumu sana Mwanza. Na nina uhakika ushindani tulioona Ukerewe, Mwanza unakwenda kuwa mara mbili au tatu zaidi. Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya kuona mchuano mkali zaidi.
Asante.
Asante.